Marehemu alianza elimu ya msingi mwaka 2016 katika shule ya msingi Mlezi iliyopo katika jiji la Dodoma, na mpaka mauti yanamkuta marehemu alikuwa darasa la 5 katika shule ya msingi Mlezi. Kifo. Mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024 mida ya saa 9 alasiri, marehemu pamoja na wenzake 6 walienda kanisani kwa ajili ya mafundisho ya Kikristo pamoja na ibada ya jioni. Mara baada ya kumaliza mafundisho na ibada ya jioni, marehemu pamoja na wenzake 6 walianza kurudi nyumbani. Mara walipofika maeneo ya hospitali ya Mirembe kwenye barabara itokayo Dodoma kwenda Iringa, marehemu pamoja na wenzake walisimama eneo la zebra crossing ili wavuke barabara. Mara walipoanza kuvuka, ndipo gari la abiria linalofanya safari zake za kutoka Majengo kwenda Michese liliwagonga watoto wawili ambao ni Maria na Abia. Maria alifariki papo hapo. Ndipo raia wema wakamkimbiza Abia hospitali kwa ajili ya matibabu. Walipofika hospitali, madaktari waligundua kwamba amevunjika mguu wa kulia pamoja na nyonga, vilivyompelekea kupata maumivu makali pamoja na kuvuja damu ndani ya mwili. Ilipofika saa 3 usiku, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi mpaka kupelekea mauti. Raha milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristu. Poleni sana. Tunajua kwamba tuko duniani, Mungu ametupa makusudi manne ya kuwepo duniani. Kusudi la kwanza tumjue, tumpende, tumtumikie na tuweze kufika kwake mbinguni. Hawa watoto walikuwa ni watoto wadogo, lakini bila shaka Mungu aliona wametimiza maagizo yake ya kumjua Mungu, kumpenda na wamemtumikia katika umri huo wa utoto. Lakini Mungu amependa kuwaita kwake na ikawa hivyo. Kwa hiyo tuendelee kuiga mifano yao mizuri, maana hatujui siku wala saa. Kila mmoja ana uhakika kwamba atakufa, lakini atakufaje, wapi na kwa namna ipi hatujui. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea watoto wetu, ni malaika, na kama wako mbinguni watatuombea pia sisi. Basi niwape pole wote, wazazi, marafiki na hasa kwa namna ya pekee wanafunzi wenzao. Najua wako hapa wamepokea kwa masikitiko na uchungu kuondokea kwa wenzao. Kwa hiyo tupeane nguvu, tupeane moyo, lakini hasa zaidi tukimtumainia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Imekuwa wiki nzito tangu Jumapili tumepata misiba ya hawa vijana wetu watoto wawili, misiba ambayo imeleta huzuni kubwa sana kwa kanda ya Kristo Mfalme katika mtaa wa Kinyambwa na parokia ya Mtakatifu Paulo Msalaba kwa ujumla. Tunatoa pole kwa wafiwa, pole kwa kanda nzima ya Kristo Mfalme, na pole kwa watu wote wenye mapenzi mema. Tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kuwatia moyo wanafamilia, lakini vile vile atutie moyo na sisi katika kuukabili msiba huu mzito, lakini tukitegemea kwamba Mungu atatuvusha salama na yeye ndiyo tegemeo letu.
Niseme tu inatakiwa kuzingatia zaidi maadili, kwa sababu maadili ni zaidi ya sheria zetu. Madereva wote wanajua sheria hizo za usalama barabarani, lakini kama hawana maadili hawawezi kuzitekeleza ipasavyo.
Inatakiwa tuzingatie maadili, kwa maana kwamba tusifanye kitu kwa sababu mtu fulani anatusimamia au mtu fulani anatuona. Wangekuwa watu wote wanafanya hivyo,